Februari 7 kutoka hapa katika wilaya ya Itilima mkoa wa Simiyu. Nyuma yangu ni mafundi wakiendelea na ujenzi katika moja ya barabara iliyoko katika wilaya hii ambayo imeathiriwa na mvua zinazoendelea kunyesha hapa nchini. Wilaya ya Itilima ni moja kati ya wilaya hapa nchini ambayo baadhi ya barabara zake zimeathiriwa kwa kiwango kikubwa na mvua ambazo zinaendelea kunyesha, ambapo barabara pamoja na makarvati yameweza kukatika kutokana na mvua hizi zinazoendelea kunyesha.
Tunahangaika sana kuhusu barabara. Barabara zetu huku zimeharibika sana, zimeharibiwa na mvua. Ina maana barabara sehemu nyingi zimetoboka. Sasa wakati wa usafiri na nini tunahangaika sana.
Kwa kweli barabarani tunapata adha nyingi sana barabarani tunapopita. Tunakuta njia ni mbovu, karavati zimevunjika. Kama hii sehemu hii nishawahi kabisa kukwama, nikasubiria, nilikuwa nimefuata mzigo huku, nikasubiria kutoka asubuhi mpaka jioni ili mto uishe ili nipite. Hivyo basi kwa ushauri wangu mfupi na mdogo tu, hizi karavati ilikuwa zijengwe kama daraja, ziwe ndefu.
Kutokana na athari hizi ambazo zimetokana na mvua zinazoendelea kunyesha, wakala wa barabara mjini na vijijini katika wilaya hii ya Itilima wameanza taratibu za kuanza kukarabati barabara hizi kuhakikisha mawasiliano yaliyokuwepo awali yanarejeshwa kama ilivyokuwa.
Changamoto ambazo zimejitokeza za mvua kubwa zimeleta uharibifu mkubwa sana, japo uharibifu huu umeenda sambamba na kukwamisha shughuli za kiuchumi za wananchi. Barabara ambazo zimekatika ni barabara ambazo tumepata taarifa kama barabara ya Madilana kwenda Migato, barabara hii ya Bulolambeshi kwenda Ndolelezi na barabara ya Senani kwenda Line, barabara ambazo tumepata changamoto kubwa ambazo miundombinu ya barabara imeharibiwa ikiwepo makaravati kuweza kuoverflow, kwa maana kapasiti ya karavati zimeonekana ni ndogo kwa kipindi hichi. Kwa hiyo zipo juhudi mahususi ambazo sasa hivi tunazo kipindi hichi ambacho ni cha mvua. Tunapopata taarifa sisi kama wataalamu tunafika eneo hilo, tunakagua na tunaainisha aina ya matengenezo ambayo yanatakiwa kurejesha mawasiliano katika kipindi hicho cha mvua ambazo zinakuwepo. Kama utaangalia tumepita maeneo ya, kama mmeangalia maeneo ya Madilana. Maeneo ya Madilana ni sehemu ambayo ni barabara ambayo ni nyeti sana. Kwa hiyo baada ya kupata ile changamoto ya barabara zile kuweza kuoverflow na kuweza kufanya erosion ya zile karavati, tumeshaanza kurejesha. Usiku na mchana sasa hivi hatulali, kwa maana ya kwamba mafundi wako maeneo ya kazi, fedha tunazo za kufanya hizo kazi na tumeshaanza kurejesha mawasiliano. Kama mnavyoangalia ile eneo la Kanadi sasa ni eneo ambalo barabara ilikuwa na daraja dogo, lakini ili kuweza kunusuru eneo lile tumeshaona kwamba ni lazima tujenge daraja lingine la pembeni. Umeona, kwa sababu mkandarasi bahati nzuri alikuwepo maeneo hayo. Kwa hiyo tumemwamrisha mkandarasi, tumempa instructions za kuweza kujenga daraja lingine jipya ambazo ndani ya siku 7 atakuwa azirejeshe. Kwa hiyo ile eneo tutafunga hiyo barabara, itakuwa itatumika kama diversion kwa kipindi ambacho cha baadaye, lakini tutafungua barabara nyingine ambayo daraja hili ambalo linajengwa sasa hivi ambazo tunaona mafundi wanaendelea. Lakini maeneo mengine ya Senani na upande wa mashariki magharibi mwa Itilima, mafundi kote wapo wanafanya kazi. Kwa hiyo hakuna shida yoyote ile pale, wananchi wawe wavumilivu, wavute subira. Serikali iko kazini, vijana tuko nani, wataalamu tuko kazini, tunaendelea na kazi. Kwa baada ya muda mfupi, kwa sababu mvua sasa hivi imekata kidogo, mawasiliano yote yatarudishwa ambayo sema yamekatika.
Wananchi ambao ndio watumiaji wa barabara hizi wakaishukuru serikali kwa hatua zake za kuhakikisha mawasiliano ya barabara hizi yanarejeshwa ili kuendelea na shughuli zao za kiuchumi.
Washukuru watu wa TARURA kwa kazi kubwa ambazo wanazifanya. Kweli barabara kwenye eneo langu zilikuwa zimeharibika kutokana na hali ya hewa, hali ya mvua ambayo inanyesha katika maeneo yetu. Barabara nyingi zilikuwa zimekatika, lakini vile vile pamoja na makaravati yalikuwa yamekatika. Lakini nashukuru serikali pamoja na watu wa TARURA wametuletea fedha na kuendelea kurekebisha miundombinu ambayo imekatika na miundombinu ambayo inaendelea kupata changamoto. Kwa kweli watu wa TARURA wanaendelea na kazi vizuri na meneja wa TARURA anafanya kazi nzuri katika maeneo ambayo yamepata changamoto. Serikali inaleta fedha na sasa kazi zinaendelea kama tunavyoona katika maeneo haya.
Serikali yetu ni sikivu, imeshaanza kutuona. Pale Mwanunda kulikuwa kumekatika kabisa, mawasiliano yalikuwa yamekata mpaka wananchi walikuwa wanapata sana shida. Lakini sasa hivi karavati zinatengenezwa sasa hivi takriban kama siku 3 mbao pale ambazo kwa metandazwa zimetolewa. Kwa sasa tayari kwa hatua za utekelezaji kuweza kupitika ala watu wale waenda kwa miguu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia mhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.